Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mayahudi walipata hoja, wakaenda kwa Waislamu wakawaambia kwamba huyu mkitaka kumwamini kwamba mtume wenu ni mtume wa kweli, basi mkamulizeni haya mambo. Hakikujibuni kuhusu haya mambo au hii habari kwamba huyu atakuwa mtume wa kweli, huyu Muhammad mnaidai mtume. Kwa hiyo wakaenda pale wakamuuliza, ya Muhammad, hebu tuambie Ashabul Kahfi, hawa vijana wa pangoni walikuwa wakina nani na waliishi wapi? Na Mwenyezi Mungu huwa mtupi mja wake, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Mtume alikuwa asemi kwa matamanio yake isipokuwa ni wahai kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndiyo pale Jibrili akaja akamfunulia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Am hasibta an ashab al-kahfi war-raqim kanu min ayatina ajaba idh awa al-fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa ayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsanu lima labithu amada nahnu naqussu alayka naba'ahu bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد كنا إذا شططا. صدق الله العلي العظيم. Mtume alimwambia, wanakuuliza kwamba kuna kisa cha Ashabul Kahfi, waambie au Mayahudi kwamba hicho kitu cha watu wa Ashabul Kahfi sio kisa cha ajabu, viko vitu vya ajabu kuliko.